Shukrani sana Flora Mwano na mtazamaji wa TBC1. Na sasa tuangalie yale yaliyojiri katika magazeti ambayo ametufikia hii leo hapa studio, na moja kwa moja naanza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Chenge akwama baraza la maadili la tupa pingamizi lake, akata rufaa mahakama kuu asijadiliwe. Habari hii ipo ukurasa wa pili. Nikifungua ukurasa wa pili kusoma habari hii kwa kifupi, mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge ameendelea kupambana ili baraza la maadili ya viongozi wa umma lisiendelee kusikiliza shauri lake licha ya pingamizi lake kutupiliwa mbali hapo jana. Chenge amewasilisha ombi la kukata rufaa mahakama kuu dhidi ya uamuzi wa baraza hilo uliotolewa jana na kusomwa na Jaji Hamisi Msumi, ukisema madai yaliyowasilishwa kwenye pingamizi la mbunge huyo hayalihusu baraza hilo, hivyo shauri linapaswa kuendelea kusikilizwa kama ilivyopangwa. Tibaijuka yeye apambana. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Nikifungua kurasa za ndani kuangalia habari nyingine, pato la taifa lafikia trilioni 21. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetangaza pato la taifa ambalo linaonyesha kuwa thamani ya pato hilo katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka huu imefikia shilingi trilioni 21.2. Kiwango hicho kinaonyesha ongezeko ikilinganishwa na shilingi trilioni 19.8 za mwaka uliopita, huku sekta ya madini ambayo imekuwa inafanya vizuri miaka iliyopita uzalishaji wake unazidi kuporomoka. JK aweka mashada makaburi ya maraisi. Rais Jakaya Kikwete ametembelea na kuweka mashada ya maua ya marais watatu wa Zambia katika eneo la maziko ya marais katikati ya jiji la Lusaka, Zambia. Wenye ulemavu wapongeza katiba inayopendekezwa. Watu wenye ulemavu nchini wamepongeza katiba inayopendekezwa na kuelezea kuwa ni mwanga wa walemavu wote nchini kupata haki zao za msingi, huku wakitaka ikiwa mchakato wa katiba utahairishwa, masuala yote ya walemavu yaliyomo yaingizwe kwenye mabadiliko yatakayofanywa kwa katiba ya sasa. Gazeti la Nipashe, Chenge akwa kisiki escrow akimbilia mahakama kuu. Tibaijuka ala kibano bado ngeleja. Mabilioni yaliyofichwa Uswisi kutaifishwa. Habari hii ipo ukurasa wa 22. Nikifungua ukurasa wa 22 kuhusiana na habari hii, naibu waziri wa fedha Mwigulu Nchemba amekoleza moto wa sakata la mabilioni ya fedha zinazodaiwa kufichwa benki nchini Uswizi kwa kuzitaka mamlaka zinazochunguza kuzitaifisha ili zitumike kutekeleza miradi ya maendeleo nchini. Nikifungua kurasa za ndani za nyingine za gazeti hili la Nipashe, ukurasa wa 4, mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF unatarajia kupeleka madaktari bingwa mkoani Tabora, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa mfuko huo wa kuwapeleka wataalamu wa afya wa jinsi hiyo katika mikoa ya pembezoni inayokabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za kitaalamu katika sekta hiyo nchini. Gazeti la Jambo Leo, mume aua mke afukia mwili katika zizi la ng'ombe. Chenge ashindikana, aigomea tume ya maadili kumhoji, akata rufaa. Baraza la maadili wakiri haijawahi kutokea. Tibaijuka hojiwa mgao wa escrow bilioni 1.6. Lipumba asomewa mashtaka upya. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesomewa upya mashtaka matatu likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali kinyume na sheria katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Mchinjaji hatari kundi la kigaidi IS aliwahi kuja Tanzania akanaswa. Nikifungua ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jambo Leo, pato la taifa tayari nimeshaisoma. Nendeni serikali za mitaa kupata fursa. Vijana wametakiwa kushirikiana na ofisi za serikali za mitaa na watendaji wake ili kupata fursa zinazojitokeza kupitia ofisi hizo. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa shule ya mafunzo ya udereva Future World Robert Mkola amesema mara nyingi vijana wana tabia ya kutoshirikiana na watendaji wa ofisi za serikali za mitaa kutokana na kuidharau na kusahau kuwa ni njia rahisi ya wao kujipatia fursa mbalimbali za ajira. Soko Buguruni walalamikia miundombinu chakavu. Katibu wa soko la Buguruni Furahisha Kami ameilalamikia halmashauri ya manispaa Ilala Kuhusu kupatia ufumbuzi changamoto ya miundombinu katika soko hilo. Gazeti la Majira, bodaboda watishia kurudi mitaani, wahofia tozo, escrow ya muhenyesha Profesa Tibaijuka. Lipumba asomewa mashtaka upya, aunganishwa na washtakiwa wengine 30. Ngeleja awararua wapinzani. Gazeti hili nikifungua kurasa za ndani. Wanachama wa chama cha United People Democratic Party UPDP wametakiwa kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura ambalo mchakato wa uandikishaji umeanza hivi karibuni. Washirikishwa namna ya kunufaika na gesi. Naibu Waziri wa Nishati na Madini Charles Mwijage amefungua mkutano wa wadau kati ya wawekezaji, wananchi na serikali kwa lengo la kuwajengea uwezo juu ya mnyororo wa uchimbaji na utafutaji wa madini ili waweze kunufaika na sekta hiyo. Nikamata gazeti la Mtanzania, Tibaijuka afichua alivyotumia escrow, atumia shilingi milioni 10 kununua mboga. Chenge akata rufaa Mahakama Kuu. Washtakiwa CUF wazidi ujanja polisi. Nikifungua ukurasa wa pili wa gazeti hili, diwani Chadema adaiwa kumpiga mjamzito. Diwani wa kata ya Saranga wilayani Kinondoni Ephraim Kinyafu anadaiwa kumshambulia kwa mateke na fimbo Aisha Moses ambaye ni mjamzito, akimtuhumu kuwa ni mamluki. Tukio hilo lilitokea jana katika mtaa wa Saranga ambako hatua ya uandikishaji wananchi kwa ajili ya kurudia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao awali ulivurugika lilikuwa likiendelea. Na sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Kamata gazeti la Bingwa, Yanga yaipiga chenga BDF, Luigi mabadili kikosi cha mechi ya leo, BDF waingia mkenge kwa Tambwe Telela. Simba ya wakoroga Mkude Serunkuma. Arsenal inakaribia kumnasa Aubameyang. Khedira kuziba pengo la Gerrard. Liverpool Azam FC yaichanganya El Merreikh. Kurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa, Wenger aponda mabeki wake. Kocha wa Arsenal Arsene Wenger ameishukia timu yake na kulaumu uzembe wa beki wake baada ya timu hiyo kufungwa kwa mabao 3-1 nyumbani na Monaco kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya. Mnipotezee, Suarez ataka Waingereza wasimfuatefuate, akana kumng'ata Demichelis.